So, mama unaitwa nani?
Mi naitwa Caroline Odhiambo.
Caroline Odhiambo. Una miaka mingapi?
Na miaka 35.
35. Umeolewa?
Niliolewa lakini mume wangu bahati mbaya alikufa.
Mume wako alikufa. Mwaka gani?
Mume wangu alikuwa 203.
203. Okay. Nimeona umetutembelea kwa hiyo ofisi na ninatumia lugha ya Kiswahili kwa sababu umesema Kiswahili itakuwa rahisi kwako. Kwa hivyo tutatumia Kiswahili. Na iwapo unataka kuchanganyisha Kijaluo itakuwa ni sawa. Sasa wakati mume wako alikufa, sasa umekuwa na watoto wangapi ambao unawasaidia ambao ni mayatima?
Saa hii kwa nyumba yangu ile kulikuwa na watoto nane but wawili naona kama wawili wamemaliza, sasa wamebaki sita.
Okay.
Ndio niko nao pale.
Na nyumba yenye unaishi ni nyumba yako au ni nyumba ya kukodi?
Ni nyumba ya kukodi.
Okay. Unalipa pesa ngapi kwa mwezi?
Nalipa 1500.
1500. Ni nyumba iko na rooms ngapi?
Ina rooms mbili.
Ina rooms mbili. Ndio unaishi na watoto hao wote?
Eh.
Okay. Unafanya kazi yoyote?
Mi nafanya vibarua tu vibarua.
Okay. Sawa sawa. Nitakuongelesha baadaye lakini nimeona umekuja na watoto wengi hapa. Uko na watoto wanne ambao umekuja nao na mmoja umesema yuko hakupatikana.
Wawili.
Wawili hawakupatikana. Kwa hivyo uko na hawa wanne hapa sahi. Hawa watoto wote ni mayatima au ni wako na wazazi?
Hawana wazazi. Hawa watoto wote hawana wazazi.
Okay. Sasa kama huyu anaitwa nani? Huyu ako na jacket ya yellow.
Huyo
Nataka uniambie unaitwa nani?
Elizabeth Pendo Ambuso.
Sema tu kwa sauti baby.
Elizabeth Pendo Ambuso.
Elizabeth Pendo Abuso. Okay. Na wewe unaitwa nani?
Zena Achieng Ambuso.
Zena Achieng?
Ambuso.
Zena Achieng Abuso. Na wewe?
Samuel Corona Ambuso.
Samuel?
Corona Ambuso.
Samuel Corona Abuso. Wewe ndio unataka kuwa pilot. Aya, toa mkono kwa uso dia. Toa hiyo kofia. Toa kofia ndio uonekane vizuri. Sawa? Unaitwa nani? Jina? Usiogope, niambie jina yako. Unaogopa? Eh? Aya, hebu sema jina. Sema jina. Unaitwa nani? Eh? Huyu anaitwa
Huyo anaitwa Bridget Lucy.
Bridget Lucy. Pia ni wa Abuso.
Huyu sio Ambuso, huyu ni wa dadangu.
Huyu ni wa dadako. Dadako pia alikufa?
Huyu dadangu alipataga accident. Kama ulisikia binti wa Umenya alipata accident Homa Bay.
Yes.
Ndio mamake huyu.
Oh. Oh, Mungu akubariki sana. Sasa ningependa nisikie kutoka kwako mama. Hawa watoto maisha yao kuna pale wamekuwa wakisaidiwa?
Kulikuwa na sehemu walikuwa wanasaidiwa, but hiyo sehemu sioni kama wanaweza wakarudi pale.
Kwa nini huwezi kuwataka warudi pale?
Kulikuwa na shida ilitokea hapo. Shida ilikuwa vile mi nasikia kwamba walikuwa wanadhulumiwa.
Wanadhulumiwa kimapenzi au kwa njia gani?
Walikuwa wanadhulumiwa kimapenzi. Sasa nimeamua wakae afadhali kama ni shida tukule nao tu.
Pale walikuwa wanasaidiwa inaitwa aje?
Inaitwa Brooks.
Inaitwa Brooks.
Chini ya Pastor Elia.
Chini ya Pastor Elia. Hiyo ni pastor ya kanisa gani?
Foursquare.
Kanisa ya Foursquare, okay. Asante. Pendo. Pendo, sio? Huyu mtoto is a very good girl. Nakuuliza, wewe ulikuwa unaenda huko Brooks kusaidiwa?
Ndiyo.
Okay.
Ulikuwa unasaidiwa kwa njia gani?
Mbaya.
Eh?
Mbaya.
Masomo. Ulikuwa unasaidiwa na nini? Usiogope, sema kwa sauti ndio isikike. Eh? Ulikuwa unasaidiwa na nini? Mavazi, chakula?
Chakula.
Chakula. Okay, asante sana. Na kwa ile muda ambao umekuwa pale, hapo inaitwa Brooks, eh? Ni nani na nani ulikuwa unamjua hapo kwa jina?
Winslet.
Ulijua? Kwa watu wakubwa wale walikuwa wanasimamia hiyo, labda kama ni pastor, labda kama ni wale watu uliwajua tu hapo, walimu nini nini, kama kuna matron, ulikuwa unajua kina nani na nani?
Winslet. Matron.
Ehe. Pastor alikuwa anaitwa nani?
Elia.
Elia. Oh. Na umewahi kukutana na huyu pastor ukiwa peke yako, akakuita ukiwa kando, mkaongea, akakuambia mambo fulani? Aliwahi? Okay. Alikuwa amekuambia nini? Najua unaogopa lakini usiogope. Sawa? Umesikia? Nielezee tu alikuwa amekufanyia nini na nini na nini ambayo ulisikia kama inakuogopesha, ambayo inakufanya usitake kurudi huko.
Alikuwa ananiambia mambo mabaya.
Alikuwa anakuambia mambo mabaya ambayo inahusiana na nini? Aliwahi kukushika shika? Usiogope. Sawa? Niambie tu, aliwahi kukushika kwa mwili ukiwa na yeye mkiwa wawili? Alikushika? Na maneno hii mabaya ambayo unasema, alikuwa anakuambia ukiwa na yeye wawili? Mlikuwa wangapi?
Mimi na Naomi.
Wewe na Naomi. Alikuwa anawaambia namna gani?
Maneno za tabia mbaya.
Alikuwa anawaambia mfanye tabia mbaya na yeye, alafu alikufanyisha tabia mbaya yeye?
Hajawahi kunifanyia tabia mbaya.
Eh?
Hajawahi kunifanyia tabia mbaya.
Hajawahi kukufanyia? Na kushika alikushika kama anatamani afanye na wewe tabia mbaya? Oh. Alikushika wapi na wapi? Usiogope.
Kwa mgongo.
Alikushika kwa mgongo na wapi tena? Aliwahi kukubusu? Hakukubusu. Apart from mgongo ni wapi tena alishika?
Mgongo peke yake.
Mgongo tu. Na wakati alikushika hivyo ndio akakwambia anataka mfanye tabia mbaya? Eh? Eh? Okay. Sawa sawa. Nasema pole sana kwa hiyo kitu yenye alikufanyia. Hiyo hakufanya kitu mzuri. Sawa. Siku ingine mtu akikufanyia hivyo, upige nduru, umesikia? Piga nduru na utoroke. Kwa sababu mtu mwenye anakufanyia hivyo anataka ufanye na yeye tabia mbaya, sio mtu mzuri. Umenisikia? Unapiga nduru na kutoroka. Uko na haki ya kutoroka mtu kama huyo. Umesikia? Na umpigie nduru. Na ukishapiga nduru, enda useme. Unaenda unaambia mama au unaenda unaambia mtu mwingine mkubwa kwamba huyu alikuwa ananifanyia hivi na hivi, sawa? So kama saa hii umesema hutaki kurudi huko kwake tena,
Ndio.
ungependa usaidiwe namna gani? Kama hiyo ofisi yetu sasa, hiyo ofisi yetu, ungependa kama ni msaada tukusaidie kwa njia gani? Kama ni masomo, unataka tuangalie venye unaweza kula, unaweza vaa, ungependa msaada gani?
Kusoma.
Ungependa kusoma. Uko class ngapi?
3.
Uko class 3. Uko na miaka ngapi?
10.
Uko na miaka 10. Ungependa kukua nini ukikuwa mkubwa?
Daktari.
Eh?
Daktari.
Daktari? Aha. Mbona unataka ukuwe daktari? Nataka kuokoa watu wenye wako wagonjwa, wenye wameshikwa na corona wote utibu. Sivyo?
Ndiyo.
Ama ni kweli? Mi nikishikwa na corona unakuja unanidunga sindano moja napona, sio?
Ndiyo.
Sawa sawa, baby girl. Asante. Okay. Huyu sasa ni Zena ni Pendo?
Zena.
Zena.
Yes.
Haya. Zena, nataka uniangalie huku. Usiogope. Sitakuangalia macho straight ndio uogope. Nikikuangalia macho utaogopa, sio? Sawa, basi sasa mimi nitaangalia huku kando. Sawa. Sasa Zena, nimesikia venye Pendo pia amepitia mapito, ameshikwa mgongo, akaambiwa afanyishwe tabia mbaya. Eh? Wewe pia umeshapitia mambo kama hii ukiwa pale?
Ndiyo.
Ulipitia?
Ndiyo.
Oh. Sawa sawa. Na mwenye alikuwa anakufanyia hivi ni nani?
Elia.
Ni Elia. Yeye ni nani kwa ile home?
Alikuwa ni kama baba yetu.
Ni kama baba yenu.
Ndiyo.
Na anaendanga kanisa gani?
Foursquare.
Oh, yeye ndio pastor pale au yeye ni mshirika tu?
Yeye ndio pastor.
Oh. Na wewe sasa nimesikia ya Pendo. Lakini sijasikia yako. Au mliunganishwa pamoja na Pendo?
Hapana.
Wewe ulikuwa peke yako?
Nilikuwa na Asha.
Mlikuwa na Asha?
Ndiyo.
Oh. Sasa wewe alikufanyia aje?
Alinishika mgongo.
Alikushika mgongo.
Ndiyo.
Na wapi tena?
Hapo peke yake.
Mgongo peke yake? Na inawezekana aje Pendo alishikwa mgongo na wewe pia ukashikwa tu mgongo peke yake? Usiogope kunielezea kwa sababu kuna watu ambao wanatamani wajue kenye ulifanyiwa, wakianza kusaidia, wanasaidia wakijua ni nini ambao ulifanyiwa, sawa?
Mm.
Sasa usidanganye na usiogope. Hapa hatuchapi mtu, sawa?
Mm.
So nielezee tu. Alikushika mgongo alafu?